Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Shirikisho la soka nchini TFF limetangaza makundi ya ligi daraja la kwanza ambayo litaanza kutimua vumbi Septemba 14, 2019. Makundi hayo ambayo yalitangazwa na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura leo Agosti 1, 2019 katika ofisi za TFF jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Kwa hiyo na sisi waendeshaji ligi tunaendelea kuwafahamisha taratibu mbalimbali za ligi ambazo tunaziendesha au kuzisimamia. Nafahamu ligi kuu tumeshatoa ratiba kwa maana ya tarehe ya kuanza ligi na mpaka itakapokwenda kumalizika. Lakini kwa upande wa ligi daraja ya kwanza tuchukue fursa hii cha kwanza kutangaza makundi ya ligi hiyo, lakini cha pili kutangaza tarehe ambayo ligi itakwenda kuanza pamoja na logistics nyingine. Kwa upande wa ligi daraja la kwanza kwa msimu wa 2019-20 itashirikisha timu 24 kwa mujibu wa kanuni lakini timu zitacheza katika makundi mawili. Kwa hiyo naomba nitangaze makundi kama ifuatavyo. Kundi A litakuwa na timu za African Lyon Dar es Salaam, Shanti United Dar es Salaam, Boma FC Mbeya, Dodoma FC Dodoma, Prince Rangers Dar es Salaam, Ihefu FC Mbeya, Majimaji FC Ruvuma, Mbeya Kwanza FC Mbeya, Mlale FC Ruvuma, Mufindi United Iringa, Njombe Mji Njombe na Rea FC Dar es Salaam. Kundi B itakuwa na timu za Arusha Football Club ya Arusha, Geita Gold Football Club ya Geita, Jipco ya Geita, Green Warriors FC ya Dar es Salaam, Gwambina FC ya Mwanza, Mashujaa FC ya Kigoma, Mawenzi Market FC ya Morogoro, Pamba Sports Club ya Mwanza, Rhino Rangers FC ya Tabora, Sahare All Stars ya Tanga, Stand United FC Shinyanga na Transit Camp ya Dar es Salaam. Hizo ni timu ambazo tumezipanga katika makundi haya mawili na ligi itaanza Septemba 14. Kwa sasa hivi tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha ratiba. Tutafahamisha wadau wote hasa wakiwepo klabu wenyewe lini jinsi itakavyochezwa na utaratibu ni kama msimu uliopita kwamba ligi itachezwa sambamba na ligi daraja la kwanza, sorry, na ligi kuu, kwa sababu bado kuna kanuni ya playoff. Maana yake kwa utaratibu wetu si waendeshaji kuzipa team fair competition kwamba zote zinazokwenda kucheza playoff zimalize ligi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni matarajio yetu timu za daraja la kwanza zimejiandaa. Kama nilivyosema awali, dirisha limefungwa jana, na kwa taarifa nilizonazo kwenye ligi daraja la Premier la kwanza na la pili ni timu tatu so far ndo hazijaonekana kwenye usajili kwa maana ya mfumo. Yaani masuala yanahusika na watu wa mashindano na usajili TFF, nisingependa kuyazungumzia. Kwa hiyo tunasisitiza watu wajiandae. Ili ligi tukianza hiyo tarehe 14, kila timu tunatarajia itakuwepo katika kiwango cha kushindana na kucheza ligi. Kwa hiyo masuala mengine yote yanayohusiana na ligi.
Subscribe MCL Digital.